Kwa sasa mimi nimetafuta namna, nimeenda kwenye mabenki za Afrika Kusini. Juzi nimeweza ku raise dola milioni 250. Kwa hiyo ukisema kwa shilingi unaongelea bilioni 600 kwa riba nafuu sana. Kwa hivyo ndio najua kwamba kuna changamoto kubwa ya vijana kutokuwa na capital, na mimi kama mimi nataka nianzishe microfinance bank, yani tuweze kutoa mikopo midogo midogo kwa riba nafuu kwa Watanzania.
Narudia tena, vijana wetu wajasiriamali, wabunifu mnaotaka kuwekeza, msiogope kukopa kupata mtaji. Bila kukopa huwezi kupata maendeleo. Muhimu katika hili ni kulipa. Dawa ya kukopa, dawa ya kukopa, dawa ya kukopa. Kwa hiyo tukijikita hapo tutafanya maendeleo makubwa.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye nuru na halisi, atukuzwe sana wapendwa. Kwa majina ninaitwa Kuhani na Mwalimu Amos Paulson. Nimekuja mahali hapa, Mungu amenituma juu ya hii Tanzania. Mungu alinitokea juzi akaniambia, Amosi, mimi ndio nilikusukuma uende kwenye mitandao ya kijamii ukakope fedha ili utakachokutana nacho huko nikufunulie kile ambacho kipo ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi nilikopa kwenye mitandao ya kijamii, niliona klipu ikipita ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwahamasisha Watanzania kwamba wakope na wasiogope, kwa kuwa mikopo tayari iko tayari imetolewa na Mo Dewji. Hili tangazo lilikuwa linatoka Mo Dewji. Nilikuta hili tangazo, nitawekea hapo mbele mtaliona tangazo hili. Nikakopa fedha. Nilipokopa fedha nikakutana mambo ya ajabu humo ndani. Nilikuwa na uhitaji wa shilingi milioni 2 na wakanielekeza taratibu na maelekezo yote nikawa nimefuata. Nilipofuata hayo maelekezo, nilitoa zile fedha zangu kwa sababu walisema nitoe riba. Nilitoa riba shilingi 200,000. Wakasema sijui toa na bima, nikatoa bima. Lakini nilipotoa tu ile bima ambayo ni shilingi 89,500, yule dada ambaye jina lake anaitwa Helena Tobias akawa ameyeyuka kama barafu. Ndipo siku na siku nyingine nikakuta tena tangazo hili hili la Mo likipita kwenye mtandao wa Facebook. Ndipo nikawauliza, jamani, mbona mimi nimetoa fedha nimelipa na mkopo hamjanipa? Wakaniambia tuma taarifa zako zote. Nikatumia. Nilipotumia zile taarifa wakasema ni kweli, tumeona hapa kwenye kompyuta wewe unaitwa Amos Paulson, lipa riba hapa tunaiona 198,000 na 98,000 tunaona umelipa hapa. Alafu tunaona hapo umelipa na hela ya bima ambayo ni shilingi 89,500 tunaona hapo umelipa. Kwa hiyo taarifa zako ni sahihi na mkopo wako uko tayari. Kwa hiyo kitu ambacho tumekiona hapa bado hujakamilisha. Nikasema kitu gani? Wakasema hela ya kufungulia akaunti na hela ya kuchukulia fedha benki. Nikasema shilingi ngapi? Wakasema ni shilingi 115,000. Nikasema kimoyomoyo, nikasema kwa kuwa hili tangazo lipo linapita mpaka sasa hivi tangu mwezi wa pili linapita hili tangazo, na Nilikuwa nimeshuhudia, nikaangalia kwenye mitandao mingine, nikapita nikakuta AyoTV amethibitisha kwamba Mo athibitisha rasmi huduma yake ya mikopo. Lakini pia nikaangalia na sehemu nyingine kukawa kuna brand ya ITV wameweka. Kwa hiyo nilipoona vile nikajua kwamba hii kampuni kwa kuwa ni huyu Mo ni mtu mfanyabiashara, ni atakuwa mzalendo wa nchi hii na ameamua kufanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe si amesema hapa kwamba alienda South Africa kukopa fedha. Kwa hiyo basi itakuwa ni kweli. Kwa hiyo hicho kitendo kikaniaminisha, nikawa nimefanya hivi. Nilipowapa hiyo fedha, nikawapa hiyo fedha, kwa kweli ukweli ninaongea kwa masikitiko, naye yule akayeyuka kama barafu. Ndipo nilipogundua kwamba hili limeshakuwa tatizo, kwamba na maana shilingi 400,000 hii nimetapeliwa na hao watu tayari namba wameshani block, hazipo, ukipiga simu haipatikani, mara nyingine namba unayopiga imeshafungiwa. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi kwamba Mungu, hii kitu nini, mbona sijaelewa? Ndio Mungu aliponijibu akaniambia, mimi mwenyewe nimekutuma ukashuhudia haya mambo. Kuna watu wengi wanalia huko, kuna watu wanakufa, kuna watu wangu huko wanajinyonga, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hii mikopo online. Akaniambia hili swala ukaambia watu wangu ya kwamba kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanakufa kutokana na hii hali ya mikopo. Imekuwa ni kansa, kirusi ambacho ni hatari, kirusi kikubwa, kimekuwa ni kirusi kikubwa. Ndipo sasa akaniambia waambie watu wangu waachane na mambo haya, kwa kuwa imemwagwa roho ya shetani kila mahali kwa ajili ya kuwateketeza kisaikolojia kwa kutumia mikopo hii. Watu wangu wataangamia sana, na watu wangu wengi wamekufa, na hii ni hatari. Ndugu zangu ni wote mnaonisikiliza, ninawasihi na kuwaomba sana, hali imeshakuwa mbaya, hali imeshakuwa mbaya. Mungu ananiambia watu wengi wanakufa, watu wengi wanakufa. Taasisi nyingi sana zisizopungua 500 kwenda 600 zipo ndani ya mitandao ya kijamii, na yote hiyo Watanzania wanaitumia, na imefika hatua sio mitandao tu ya kijamii, wengine wanakopesha huko mtaani, wanasema tunakopesha, lakini kabla hujafika hatua wanaanza kukudhalilisha, wanaanza kukudhalilisha. Mwingine analipa deni, lakini wanakwambia bado unatakiwa ulipe, hujalipa deni, bado wewe unadaiwa, wanamuongezea madeni mengine. Watu wameathirika, ndoa zao zimevunjika, watu wamechukuliwa vitu vyao vya ndani na mambo mengi, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ninachowaomba na kuwasihi ndugu zanguni, yeyote anayenisikiliza kuanzia sasa hivi awe makini na hii mitandao ya kijamii. Na namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wake wa biashara, naomba wote wanaotoa taasisi hizi, kweli kuna vitu haviko sawa. Taasisi inayotoa mikopo, inayosajili mikopo, watu wanaotoa mikopo, watu wanaibia watu hela, watu wanaibia watu hela. Wizi umeingia kwenye mitandao, wizi umeshakuwa ni mwiba ndani ya taifa, umekuwa ndio msiba mkubwa kwa sasa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zanguni, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa, ana nia nzuri sana na nchi yetu, hana nia mbaya, anataka Watanzania waondokane na maskini na ufukara, lakini watu wachache ndio wanaangusha, hawana uaminifu na ndio wanaochafua hali ya hewa. Mpaka sasa wameshachafua hali ya hewa kwa kuwa hali imeshakuwa ngumu. Kwa mfano, nilichokigundua kwa kampuni hii ambayo mimi niliamini ya Mo, wanachokifanya ni kwamba wamehadaa jamaa amehadaa serikali, Alivyohadaa serikali, serikali ikaingia mkenge, imeingia chaka. Sasa huyu ni mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa, ana akili nyingi na mbinu nyingi, lakini utajiri hauendi hivyo. Utajiri hauendi hivyo, nitakuwa urizike na kile Mungu amekupa. Watu wanyonge hawa ni watu wa Mungu ambao wanalia kila siku. Unapowachukulia fedha zao ni changamoto. Nilichokigundua, lile tangazo ambalo nitaliwekea hapo, mimi naweza kusema kwamba ajenda yake sio nzuri. Huyu sio nzuri ajenda yake, sio mwekezaji mzuri, sio mwaminifu, sio mwekezaji sahihi, kwa sababu huwezi kuidanganya serikali, huwezi kudanganya wananchi. Unapodanganya serikali, kwa mfano waziri mkuu sasa hivi akawa yupo kwenye mkutano anawaambia jamani, kopeni. Wamechukua lile kipande kile, wamekinyofoa, ndio wanakitumia kibiashara. Mpaka sasa hivi ndio kinavutia watu wengi, wanaingia mkenge, na mpaka sasa hivi watu wanalia. Hilo hilo tangazo ndio walionipiga mimi mkenge mpaka nimepigwa 400,000. Hayo matangazo hayo mnayoona hayo ambayo nimewekea hapo, hii ni tatizo. Hilo ni tatizo. Huo ni msiba mkubwa wa kitaifa. Mungu ananiambia kwamba tatizo hili linaenda kufanya wananchi kwa maskini na fukara Tanzania, na kuacha yatima wagane wengi, kwamba watu wengi watakufa kwa kutokana na hii pressure, kwa sababu mtu unapotapeli watu, kwa sababu nilichokigundua watu 10 wanapokea mkopo, watu 1000 wanapigwa, watu 100 wanapokea mkopo, watu 10,000 wanapigwa. Sasa kwa mtindo huu ni kama vile anatapeli watu kwa kupitia mgongo wa serikali. Kwa sababu ninaongea hivi na ushahidi ninao kwa namna jinsi ambavyo nimeona, kwa sababu namba hizo hizo ambazo zipo hapo, kwa sababu wao wangejua kwamba hizi kampuni ambazo zinapita kila siku tangu mwezi wa pili linapita, hili tangazo linapita, ingekuwa kama ni matapeli hawa watu ambao Mo hahusiki, maana yake wangefungia hilo tangazo. Lakini namba zile zile, tangazo lile lile ndio lililonitapeli mimi 400,000, na naliona tangu mwezi wa pili bado linapita lile lile. Kwa nini nisimwambie Mo ni tapeli? Kwa nini nisiongee? Wao watu wengi huwa wanaogopa. Mimi huwa siogopi, nishawaambia. Siwezi kumuogopa mtu kwa sababu Mungu amenituma. Na kwa kuwa amenituma nitasema kama nilivyoongea kwamba nitasema. Uchafuzi mimi huwa sipendi. Kuwaonea watu wanyonge huwa sipendi. Kwa kuwa Mungu hapendi. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zanguni, kuanzia sasa hivi naombeni muwe makini. Na kuanzia muda huu ninavyoongea, naomba taarifa hizi zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, kwamba kuna kampuni hii ya Mo Dewji Foundation mkopo online sio watu sahihi. Serikali wameingizwa mkenge pamoja na wananchi wao wote pia tumeingizwa mkenge, kwa sababu kuna utapeli ndani yake. Hakuna uaminifu ndani yake. Mtamwamini vipi mfanyabiashara? Mtamwaminije vipi mfanyabiashara? Serikali vipi ikitokea tatizo? Mjui kwamba mmeshaunguza taifa. Sasa hivi kuna vilio vinaendelea nyuma kwa nyuma. Vipo vinaendelea nyuma kwa nyuma. Mimi ndio nimeamua kutoboa na kufichua kwa sababu Mungu ameniambia baada ya kufunga vizuri na kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba hili swala. Kwa nini, kuna nini hapa? Mtu huyu atakuwa ndio Mungu ananiambia kuna watu wamekufa kwa ajili ya mikopo hii. Kuna watu wanajinyonga kwa ajili ya mikopo hii. Ndoa kila siku zinavunjika kwa ajili ya mikopo hii. Mikopo ya online na ile ya kukopa ya kawaida. Watu wengi wanakufa. Kwa hiyo ninaomba Watanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano haraka sana watoe hili tangazo la Waziri Mkuu. Na ikiwezekana huu usajili huu usiendelee tena, huu usajili usiendelee, huu usajili huu. Hii Mo Dewji Foundation mikopo aachane, auze tu mikate yake huko. Aachane na masuala ya kusema nasaidia wanyonge. Hakuna cha unyonge hapo, hapo kuna utapeli. Naombeni sana hii taarifa, naombeni. Msipomtoa nitakuja tena.
Mimi sijaogopa kufa, mimi nawaambia ukweli.